Kipengele ambacho tunafululiza nacho ni mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Hii speaker iangalie hivi kidogo, si hapo, iangalie hivi kidogo, twist kidogo. Yes, sawa. Amen. Hallelujah. Sasa wale mmetoka hapo, ukikuja kusimama hapa usikie nikiongea hata utasikia tofauti. Ila vyombo inamata sana vile una balance. Unaweza hii speaker hata ukichukua hii uangalishe huko kwa dirisha, hiyo uangalishe kule na hiyo uangalishe huku. Still watu watasema licha kuwa tumenunua vyombo bado sauti itakaa sawa. Si ni kweli? Watalalamika kwa sababu namna umeweka. Ndio unaona mkienda crusade ina mata. Ukienda kwenye watu wako wengi inategemea namna umeweka vyombo zako. Ukiambiwa enda kwa harusi kwenda upeleke system, itategemea vile watajua kama unaelewa mambo ya system wakati unapanga zile system, unasipanga aje. Wakuone moja umeangalisha kule na watu wamekaa huku. Watajua huyu tumekosea kumchakua. Pesa yetu amekula kabisa bure. So inategemea sana wakati unaona hii imeangalia huko, ikikaa hivi inamsaidia mtu ambaye amesimama hapa kwenye niko hiyo sauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So kuja kwake Bwana but 4C. Mnakumbuka neno bakat?
Yeah.
Bakat. What is bakat? The meaning of bakat.
To look after.
Eh?
Look after.
The meaning of bakat. Tuliongea sana. Bakat. B Q B A Q A D for dog. Bagat. Tulisema maana ya bagat?
Look after, take care of.
To take care of. Aha. Ulijua moja tu. Bagat bwanangu. Bande hii
Kusimamia.
take care, hehe.
Kusimamia.
Kusimamia, kuhudumia chambo. Oi, wengine mko wapi? Nini maana ya bagat? Neno bagat kwa neno bagat limekuja kwa Kiingereza likaitwa neno gani? Kiingereza tulikuwa tunatumia neno gani? Oh, ulisahau kila kitu. KJV imetumia neno gani ambalo tuliona neno bagat katika neno la asili?
Imetumia kadhaa.
Yawe tacha tu. Tacha hata moja, mbili.
Kuna
Bagat. Bagat.
Ona zimepotea cha.
Ha? Oi.
Eh?
Sasa mlikuwa shule ya kawaida, mwalimu angesema hata msiinue mikono, wachaneni kabisa, wachaneni kabisa, hata usiongee sasa, imeisha. Na anamwita njoo. Njoo. Enda kwenye ofisi mahali penye wanakaa.
Kuna
So napajua, yes, yes sir, yes sir, yes madam, yes sir.
visit
Angoja. Hata useme imeshapita. Nenda kwenye ofisi, kuna kitu kiko pale karibu na vitabu zangu, uniletee.
Color red.
Sasa hiyo hapa kuna tunda tunda. Kiboko kifupi, my friend, akikatiki. Anaanzia tu wapi? Mbele, moja kwa moja, viboko, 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 viboko. Hey, my God. Alafu anarudi, anauliza class, what is the meaning of bagat? Hapo watu wanachangamka. Ujue viboko vitakuwa vimeshaamusha tayari, umeshajua. Unaona mikono yote iko juu. Hata wala hawajui inapita.
Alafu anakupoint na hujui.
Yes, Mr. John.
So kuna neno pagat. Exodus chapter 4:31, sijui kama ni hapo. Hebu tusomee tutajua kama ni hapo penye tuliachia.
Kutoka 4 mstari wa 30.
20 verse 5. Nafikia ni hebu soma hapo tuone. Exodus 20 verse 5.
Kutoka 20 mstari wa 5 anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana
Yes. Hilo neno na wabatilisa wana maovu ya baba zao.
maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Yes. Yeah. Na King James?
King James anasema hivi, Exodus chapter 20 verse 5 anasema, thou shalt not bow down, so thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them, for I the Lord thy God am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children.
Hilo neno, kuna neno hapa linaongezewa kwa Kiswahili aliko upon, si ndio eh? Upon kama kuweka juu, juu ya.
So upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me.
Yenyewe hivi vyombo ila huku hata maji kama unaweza fikiria ni kitu hata hebu ongea kwa sema hello.
Hello.
Mnasikia kabisa haijakaa sawa kabisa kweli. Yaani mimi namsikilia hapa tu peke yake. Yaani kama amefunikwa mapua. Hello. Leo umetutendea haki kweli. So tumeona hapa kwamba hebu neno bakat neno gani hapo? Kuna neno visiting, eh?
Hiyo ni visiting, yeah.
Visiting umeliona? Visiting, neno bagat. Ndio neno na wabadiliza. Kwa Kiswahili ametumia neno na wabadilisa. So utaandika notes zako haraka haraka. King James ametumia neno visiting. Alafu Kiswahili ametumia neno na wabadilisa. Neno na wabadilisa ndio neno bagat. Bagat. Hapa limewekwa negative. Nilisema neno bagat, matumizi ya Musa ya neno bagat kwa vitabu vyake vitano, hajawahi litumia neno bagat negatively. Amelitumia positively. Musa vitabu vyake hajalitumia hili neno kwenye matumizi yake, neno bagat negative, amelitumia positive. Sasa lakini ukiangalia hapa kitabu cha Exodus, Musa ndio mwandishi, si ndio? Lakini hapa tukiliangalia liko negative. Liko negative. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo, namna Musa anaanza kulitumia neno bagat, liko positive. So hapa tunaona liko negative. So wafasiri ndio walifasiri negative. Wafasiri ndio walifasiri negative. Kuna kitu niliongelea kuhusu wafasiri kwamba wanaweza wakakosea. So usipokuwa makini utapepwa na makosa yao pia. Ndio sababu kuna kitu kinaitwa study the Bible, ili uelewe ni wapi kuna errors, ni wapi makosa yalitokea. Wafasiri ndio wamelitumia hili neno bagat negatively, wakati ambapo Musa hajawahi tumia neno bagat negatively. Yaani ni kama kulipisa maovu juu ya baba, yani unachukua maovu ya baba unaweka juu ya watoto. Punguza besi. Unachukua maovu ya wazazi unaweka juu ya watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wafasiri wanatufanya tuone kwamba Mungu anachukua maovu ya wazazi alafu anaweka juu ya watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Au Mungu analipiza maovu ya wazazi kwa watoto wao. Yaani kama baba alitenda kosa na Mungu hakuadhibiwa, watoto ndio wanaadhibiwa kwa kosa la wazazi wao. Tuko pamoja? Na hiki ndio kitu ambacho kinaonekana kwenye area nyingi kikihubiriwa kwamba tunafunja na kutubu dhambi za wazazi.
Dhambi za mababu. Mambo ya ajabu sana. So ni wafasiri walifanya hivi, lakini si Musa. Musa hakumaanisha hicho. So hata neno juu yao, upon them, upon, hilo neno King James ametumia upon. Hilo neno juu haliko katika asili. Hilo neno juu yao haliko katika asili, kwamba Mungu anachukua maovu ya baba anaweka juu yao, juu ya watoto, haliko katika asili. Hilo neno halipo katika asili. Hilo neno upon haliko katika asili. Lakini kwa sababu walielewa negative, nataka kuwe makini kabisa. Wafasiri walielewa negative. Waliposoma hizi habari kwenye Kiebrania walielewa negative. Ndio sababu wanakuandikia walichokielewa. Tuko pamoja? Walielewa negative, ndio sababu wakakuwekea neno juu yao, upon them. Walielewa negative, ndio sababu wakakuwekea neno upon them, juu yao. Walielewa negative. Maana kufasiri kutoka kwa Kiebrania, walipokuwa na fasiri walielewa negative, ndio sababu wakakuandikia hivyo. Musa hajawahi fundisha hilo fundisho. Musa hajawahi fundisha hilo fundisho. Watoto wasiende nje tafadhalini. Musa hajawahi fundisha hilo fundisho. Narudia, Musa hajawahi fundisha hilo fundisho kwamba baba ama Mungu anachukua dhambi za wasasi anaweka juu ya watoto, maovu ya wasasi anaweka juu ya watoto. Musa hajawahi fundisha fundisho hilo. Hajawahi fundisha fundisho hilo. Hata manabii hawajawahi fundisha hedi dhambi ya baba inawekwa juu ya watoto wa pepe. No, hata manabii hawajawahi. Na ndio sababu nabii Ezekieli anasema kwamba kila mtu atapepa
Mzigo wake mwenyewe.
mzigo wake wa dhambi tu, unakufa na wakwako. So manabii hawakubaliani na hiki hapa kwamba watoto wako nje. Nikiwaambia watoto watolewe nje, watoke nje. Wanajesa huku nje. Musa hajawahi fundisha fundisho linalosema dhambi za wasasi watoto wanapepa. Musa hajawahi fundisha. Manabii hawajawahi fundisha. Hakuna fundisho kama hilo. Hakuna fundisho kama hilo. Tunasema hivi, andiko moja la fungu likifasiriwa vibaya, ukweli mkubwa sana upotea. Ukichukua kipengele cha neno, ukichukua andiko moja ukalifasiri vibaya, ukweli mkubwa upotea. Ama watu watawekwa katika wataingishwa katika makosa kwa sababu ya kipengele moja au andiko moja limefasiriwa vibaya. Watu wanaweza kuingia katika makosa, visasi na visasi. Yaani mtu mmoja akifanya makosa ya kufasiri vibaya andiko, watu wengi visasi na visasi wanaingia katika makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mahali kama hapa neno bagat badala ya kutumia positively limetumika negatively, na visasi na visasi wameingia katika makosa. Na ndio leo watu wanadubu dhambi za mababa, dhambi za mababu, wanafunja laana, sijui nini, sijui nini, wanafunja kwa sababu namna ambavyo hili andiko lilifasiriwa vibaya. Wafasiri walikosea kwa kufasiri negatively badala ya positively. Limeingisha visasi kwa visasi ama visasi na visasi katika makosa. Na yamejengwa mafundisho mengi kutokea pale ya uongo. Yamejengwa mafundisho mengi kutokea pale, mafundisho ya uongo. Neno kupatiliza pale ni neno visit. Neno kupatiliza pale ni neno visit au visited.
King James ametumia neno visit, Kiswahili ametumia neno kubatiliza. So neno hili ambalo King James amelitumia kama visit ni neno bagat. Hebu tusomee tena kwa Kiswahili na kwa Kisungu.
Kutoka 20 mstari wa 5 asema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao,
Na wabadiliza, unaona, na wabadiliza wana maovu yao,
maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Anaposema na wabadiliza ni sawa na kusema nalibisa kisasi, naweka juu, nachukua maovu ya baba zao naweka juu ya watoto wao, wapepe maovu ya baba zao. Sasa kwa Kiswahili utakosa kuona neno abon, si ndio? Ndio nilisema wakati mwingi kwa Kiswahili inakaa kama inaleta translation. So haikupi neno moja kwa moja. Hebu soma King James.
Exodus chapter 20 verse 5.
Utaona neno abon linahusika.
So thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them, for I the Lord thy God am a jealous God, visiting the iniquity,
Neno visited ndio neno
kuwabatiliza.
kubatiliza. Visited.
Asema visiting the iniquity of the fathers upon the children, the children.
So unaona anasema upon the children. Yaani kuchukua ni kama sawa na kuchukua maovu ya wazazi unaweka juu ya watoto wao.
Asema
Hilo fundisho si la Musa.
unto the third and fourth generation of them that hate me.
Watu wa Mungu, hatujawahi fundishwa kwamba makosa tunapepa makosa kisasi cha kwanza cha pili. Sasa kama mimi nilipeana mfano Jumapili kwamba makosa yangu watoto wangu watapepa, watoto watoto wangu hivyo hivyo mpaka mara 4, si ndio? Mpaka fourth. Alafu anasema kuanzia hapo hiyo kitu inakuwa imeisha nguvu sasa. Lakini si fundisho ambalo linapatikana kwenye Biblia yote. Mtu anapepa mambo yake mwenyewe. Tutajifunza hapa leo, si ndio? Tuone mtu anachukua dhambi yake mwenyewe. So neno visited tumeona ni neno bagat. So haja tufanye hivi. Neno visited ambalo King James amelitumia neno bagat. Neno, maana ya neno bagat, to attend to, si ndio? To attend to. To attend to. So ahadi ya Mungu iko hapa. Ahadi ya Mungu iko hapa kwenye tunasoma Exodus chapter 20 verse 5. Kuna ahadi ya Mungu. Na ahadi ya Mungu hapa kulikuwa kwamba nitatili na dhambi zao. Nitatili na dhambi zao. Nitatili na dhambi zao. Kila Mungu anasema kwenye Exodus chapter 20 verse 5 ni kwamba nitatili na dhambi zao. Nitashughulikia dhambi zao. Hicho ndio Mungu anasema. Nitashughulikia. Si Mungu asemi nitaweka dhambi za wazazi kwa watoto. Kila anasema ni kwamba nitashughulikia dhambi zao. I will take care of their sins. Hallelujah. I will take care of their sins. I will attend to their sins. I will attend to their sins. Sio mambo ya kulipiza kisasi cha dhambi juu ya watu au juu ya watoto. Kila Mungu alimaanisha kwamba nitashughulikia dhambi zao. I will attend to their sins. I will take care of their sins. Ndio hilo neno bagat. Hallelujah. So usipopata maana ya neno bagat, utabaki gizani na kusema kwamba Mungu analipiza kisasi cha dhambi cha wazazi juu ya watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anabeba dhambi za wazazi kwa watoto. Watoto nao hivyo hivyo, mambo ya ajabu. So tunamuona Mungu ndiye anayechukua dhambi za watoto, za watu. Mungu ndiye anachukua dhambi za watu. Mungu ndiye anayechukua dhambi za watu. He take care of our sins. God take care of our sins. Mungu ndiye anayechukua dhambi za watu. Yohana Mbatizaji anasema, tazameni mwana kondoo haichukuae dhambi ya ulimwengu. So Yohana Mbatizaji alielewa neno bagat.
Yohana Mbatizaji alielewa maana ya neno bagat. Anasema tazameni mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. So alielewa maana ya neno bagat. Yohana Mbatizaji hakusema tazameni mwana kondoo aliyekuja kulipiza kisasi cha dhambi juu ya watu. Hakusema hivyo kwamba tazameni mwana kondoo aliyekuja kulipiza kisasi cha dhambi juu ya watoto wao, juu ya watu. Hakusema hivyo. Alisema tazameni mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. God come to take our he come to take care of our sins. God come to take care of our sins. Amekuja kushughulikia, amekuja kuattend juu ya dhambi zetu. Ahadi ya Mungu ni kwamba alikuwa atakuja ku take care kwa mwanadamu. Mungu alikuwa atakuja ku take care. So tukitumia neno bagat kwa Yesu Kristo, tunasema Yesu Kristo ni Mungu aliyekuja ku take care kwa mwanadamu. Amekuja kumshughulikia mwanadamu. Amekuja ku take care. Hallelujah. Glory to God. Yesu ni Mungu ambaye amevaa mwili kusudi akuje kumshughulikia mwanadamu. Hallelujah. A take care kwa mwanadamu. So alikuja to take care ama ku take care kwa mwanadamu. Kisasi cha tatu mpaka cha nne. Hallelujah. Kisasi cha tatu mpaka cha nne ni kuongelea utimilifu wa Mungu. Kisasi cha tatu mpaka cha nne ni kuongelea utimilifu wa Mungu. Maana tangu Yesu Kristo akuwepo ni visasi na visasi vimepita. So Mungu hakuwa anamaanisha kisasi cha kwanza, cha pili mpaka cha nne akimaanisha physically, bali neno hili na maana ya utimilifu wa nini? Wa kile ambacho Mungu anafanya juu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Inaongelea utimilifu wa Mungu, kile ambacho amekuja kufanya kwetu. Ndio sababu wokovu wa Kristo ni wokovu wa milele. Glory to God. Wokovu wa Kristo hauendi ati sasa unatoka kwako unaenda kwa huyu, unaenda kwa huyu, alafu unaisha, alafu hao waanze kujishughulikia. No. Wokovu wa Kristo ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Exodus chapter 30 verse 12 mpaka 14. Kutoka 30 kuanzia 12 mpaka 14.
Kutoka 30
Kutoka 30 kuanzia 12 mpaka 14.
kuanzia mstari wa 12 anasema hivi: utakapohesabu wana wa Israeli
Utakapohesabu wana wa Israeli,
kama itakavyotokea hesabu yao, ndipo atakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake. Hapo utakapohesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao, hapo utakapohesabu.
Hii neno hesabu mpaka kufikia hapo limetamkwa mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. 13.
Mara ni nne ama tatu.
Utakapowahesabu ni moja wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu, ndio hilo bado neno hesabu, si ndio?
Ya pili ya
Ndipo watakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake, hapo utakapowahesabu. So hili neno hesabu, hesabu, hesabu ni mara tatu pale, si ndio?
Mara nne.
Ni mara nne?
Kuna ingine mbele. Kuna ingine mbele ya mwisho tena. Anasema hivi kwamba
Ili kwamba isiwe maradhi kati yao hapo utakapo yeah, ni mara nne.
yeah.
Mara nne. Endelea mpaka 14.
Verse 13 anasema nacho atakachotoa ni hiki: kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa atatoa nusu shekeli kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Shekeli ni gera 20, nusu shekeli kwa sadaka ya Bwana. 14 anasema kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa tangu huyo,
Neno hesabu pia limetajwa hapo. Hiyo ni mara ya tano.
anasema tangu huyo ambaye umri wake ni miaka 20 au zaidi atatoa hiyo sadaka ya Bwana.
Glory to God. Kuna neno namba. Hebu soma King James kidogo tu.
Hiyo ya 30 number 12. King James. King James inasemaje?
Exodus chapter 30 verse 12 anasema hivi. Anasema when thou takest the sum of the children of Israel after their number, so then shall they give every man a ransom.
Namba. Hilo neno namba King ni neno la asili.
Ni neno la asili, neno pakad.
Aya, tumeelewana. Neno namba ni neno bagat.
Pakad.
Neno bagat. Neno namba ni neno bagat. To attend, look after, care for, observe, look about for. Tuko pamoja? Hilo neno kwa mstari wa 12, hilo neno namba ni neno bagat. Lina maana gani? To attend, look after, care for, observe, look about for. Hilo neno namba. Na sasa unaona usipoenda kwa maneno ya asili utajua neno bagati limekuja hapo. Wewe ukiona neno namba unajua ni kuhesabu watu, si ndio? Unajua kufanya nini? Kuhesabu watu. Lakini neno namba ni neno nini? Bagat. Kiswahili amesemaje? Hebu tuangalie Kiswahili tena.
Anasema hivi mstari wa 12, utakapohesabu
Utakapohesabu, ambapo ni neno bagat.
wana wa Israeli,
Bagat number 13. Neno numbered. Kwa 13 ametumia neno numbered. Soma.
anasema nacho watakachotoa ni hiki, kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa atatoa nusu shekeli kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Anasema shekeli ni gera 20, nusu shekeli kwa sadaka ya Bwana.
Na 14?
Pia hapo kuna hiyo neno anasema kila apitaye kwa wale waliohesabiwa.
Number 14.
13.
O 13 imesema
Anasema hivi, nacho atakachotoa ni hiki, kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa.
waliohesabiwa. King James inatumia neno gani?
Ndio namba.
Kwa nataka usome King James.
King James
Hilo neno hesabiwa hilo.
verse 13 anasema this they shall give, anasema everyone that passeth among them that are numbered.
Hilo neno numbered. Number 14 King James
14 anasema everyone that passeth among them that are numbered.
numbered pia.
Yeah.
Kuna hilo neno numbered. Numbered ni neno bagat. Bagat. So neno bagat limetumika kwa habari ya kuhesabu watu. Neno bagat limetumika kwa habari ya kuhesabu watu. Neno bagat pia limetumika kwa habari ya kuhesabu watu. Neno bagat limetumika kwa habari ya kuhesabu watu. Exodus ama Kutoka 32:34. Soma Kutoka 32 34.
Kutoka 32 mstari wa 34 anasema hivi, basi sasa uende ukawaongoze watu hawa
Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa.
mpaka mahali pale ambapo nimekuambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi zao.
Nitawabadilisha kwa ajili ya dhambi yao. Nitawabadilisha. Nitawabadilisha. Soma King James. So kwa Kiswahili tumeona kuna neno badilisha liko pale. King James inasemaje?
Exodus 32:34 anasema, therefore now go, lead the people unto the place of which I have spoken unto thee. Behold, mine angel.
Ona, punguza face. Anatumia hiyo. Sasa hiyo sauti mimi sikusikii vizuri kabisa. Yaani simsikii vizuri. Anaongea pesa nyingi.
Exodus chapter 32 verse 34.
Yes.
Anasema, therefore now go, lead the people unto the place of which I have spoken unto thee. Behold, my angel shall go before thee. Nevertheless, in the day when I visit,
When I visit.
I will visit their sin.
Neno when I visit.
Anasema I will visit their sin upon them.
I will visit. I will visit what? I will visit what?
I will visit their sin upon them.
So anaposema I will visit their sin, anamaanisha nini? I will attend to their sins. I will take care of their sins. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So Exodus 32 verse 34 tumeona neno bagat. When I visit and I will visit. So neno bagat liko pale. So bagat pia tulisema ni neno kuachilia, si ndio? Mnakumbuka? Kuachilia. Nitakapowachilia. Nitakapowachilia tulisema next Sunday, hiyo Sunday ile ilipita ile ya nyuma part 2. Neno kuachilia ni neno bagat. Neno kuachilia, nitawajilia ni neno bagat, to take care. To take care. Ukisoma kwenye muktadha utagundua rehema na neema ya Bwana inahusika pale. Inahusika pale. Soma Exodus 34 verse 7. Exodus 34 verse 7.
Exodus 34 verse 7. Anasema
Sasa ona, tunasoma kwenye muktadha. Tunasoma kwenye muktadha. Tunasoma kwenye muktadha. Kumbuka tumesoma Exodus 34 verse 34, si ndio?
12 32 34.
Tumesoma 32 34.
34.
Na bado ni muktadha unaposoma 34:7. Haleluya.
Amen, amen.
Bado ni muktadha wa maandiko. Soma usikie.
Anasema kisha mpaka wenu wa upande wa kaskazini utakuwa ni huu.
Ha? 34:7. Exodus 34:7.
Oh, sorry, Exodus 34 verse 7. Anasema hivi. Anasema mwenye kuonea huruma
Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu
Mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi,
na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu
wala si mwenye kumhesabia mtu
uovu
mwovu kuwa
kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Hapo sasa mtu akikwambia ufasiri hii utashindwa. Kulingana na neno bakat, hapa utashindwa. So nani anaye take care ya dhambi za watu? Ni Mungu. So haweki dhambi juu ya watu. Tuko pamoja? Glory to God. So anasema mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. So itakuwaje Mungu anayekataa hapa kwamba ahesabii watu maovu, alafu anakuwa anachukua dhambi za wazazi anaweka juu ya watoto? Hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu ni mhesabu nini? Dhambi. Haleluya. So ukitaka kujua kwamba Mungu hahesabu dhambi, lazima utajua kutokea Musa. Usipomwelewa Musa, basi hautaelewa hata nyaraka, hautaelewa na maandiko mengine. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kuna huruma za Mungu. Kuna huruma za Mungu zinaelezewa pia. Anaelezea huruma za Mungu zinaelezewa kutoka Musa. Anasema ni mwenye kusamehe dhambi na makosa. So nini maana ya huruma za Mungu? Nini maana ya huruma za Mungu? Ni mwenye kusamehe makosa na dhambi. Hahesabu makosa juu ya watu. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Hawezi kuwa Mungu asiyehesabu maovu tena anakuwa mwenye kubatilisha kisasi. Hawezi kuwa Mungu asiyehesabu makosa halafu anakuwa tena, yani anakuwa Mungu asiye, hatuwezi tukamwita Mungu asiyehesabu makosa wakati ambapo anabadilisha kisasi, anaweka makosa juu ya watu.
Haiwezekani. Kwa lugha haiwezi kuwa kwamba ni Mungu asiye hesabu makosa wakati ambapo anawekea ama anawawekea watu dhambi za wengine. Anachukua dhambi za mtu mwingine anamwekea mwingine. Mzazi amekosa alafu mtoto anabeba mzigo, anabeba dhambi za mzazi. Hapana. Kama ni hivyo, ni sawa na kuwa yeye anahesabu dhambi. Kama Mungu anaweza chukua dhambi za wazazi akaweka juu ya watoto, akasihesabu juu ya watoto, inaonyesha kwamba Mungu ni mhesabu dhambi. Inaonekana yeye atakuwa ni mhesabu wa dhambi. Lakini Musa amefungua maandiko kwa kuonyesha au kuongelea rehema za Mungu. Musa anafungua maandiko kwa kuongelea rehema za Mungu, huruma za Mungu, kwamba yeye ni Mungu anaye take care ya makosa na dhambi za watu. Hahesabu makosa ya watu. So kuna neno, hilo neno bagat, badala ya kulitumia negative linatakana kutumika positive. Neno bagat badala ya kulitumia negative linafaa kutumika positive. So ukiona penye neno inaongelea anawabadilisha, usiliweke katika negative, bali liweke katika positive ili upate maana halisi. Maana Mungu ni mwenye kuattend juu ya dhambi za watu. Mungu ni mwenye kuattend, ni mwenye kushughulikia dhambi za baba na watoto. Mungu anashughulikia dhambi za baba na watoto, au mababa na watoto wao. Mungu anashughulikia dhambi za wazazi na watoto. Anashughulikia dhambi za wazazi na anashughulikia dhambi za watoto wao. Hachukui dhambi za wazazi anaweka juu ya watoto, bali anashughulikia dhambi za wazazi pamoja na dhambi za watoto. So anachomaanisha Musa akisema dhambi zao sita, anaposema Mungu anashughulikia dhambi za watu, Musa alikuwa anarudia kuitaja tena uaminifu wa Mungu. Alikuwa anataja uaminifu wa Mungu. Musa anaposema Mungu anakuja kushughulikia dhambi zao, ataattend juu ya dhambi zao. Musa alikuwa anaongelea uaminifu wa Mungu. Alikuwa anaongelea uaminifu wa Mungu. Uaminifu wa Mungu uko katika kushughulikia dhambi za watu. Ana take care, anachukua. Hiyo ndio kazi ya Yesu amefanya duniani. Amechukua dhambi za ulimwengu. Tuko huru kwa sababu Yesu anaishi leo. Ameichukua dhambi yetu. Glory to God. Glory to God. Exodus 20 verse 1.
Exodus chapter 20 verse 1 anasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mstari wa pili, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Yeah. Yes. Niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Mstari wa tatu,
So Misri inaitwa nyumba ya Take sikio vizuri.
utumwa,
Oh my God. Chukua sikio lako liwe makini. Misri inaitwa nyumba ya utumwa.
utumwa. Mstari wa tatu, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwa sababu nimekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na nini?
Miungu mingine.
So inaonyesha kule Misri waliabudu miungu mingine, walifanya ibada ya sanamu. Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni?
Mstari wa nne, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Yes.
Mstari wa tano, usivisujudie wala kuvitumikia.
Hiyo hali ya kusujudia na kuvitumikia ni ibada. Usifanye ibada kwa sanamu.
Kwa ibada inaitwa ibada ya sanamu. Ehe.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza.
Wivu wa Mungu hauko negative. Wivu wa Mungu uko positive. Kuona Mungu, kuona wivu ni namna ambavyo hataki upotee, hataki ufanye ibada ya upotofu, ufanye ibada kwa miungu, kwa sanamu. So Mungu haoni wivu wa negative, ni positive. Ehe.
Anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
So ukisoma kuanzia 1 mpaka kwenye tumefika pale, basi kwenye Mathayo amefika pale. Hii inaonyesha kwamba Mungu anashughulika na dhambi za watu. Mungu anashughulika na dhambi za watu. Mungu tangu mwanzo alitaka kuattend kwa mwanadamu. Mungu kutoka mwanzo alitaka kuattend. Alitaka kuattend. Ndio ukisikia Biblia anasema kwamba Roho wa Mungu alikuwa anaelea juu ya vilindi vya maji. Vilindi vya maji inazungumzia mioyo ya watu. So Roho wa Mungu alikuweko pale akivisia fisia, akitaka mwanadamu amsikie, akitaka mwanadamu amkubali. Haleluya. So Mwanzo 1:2 inaonyesha kwamba tangu mwanzo Mungu alitaka. Haleluya. Mungu alitaka, alikuwa juu ya vilindi vya maji. So alitaka kumsaidia mwanadamu, alitaka awe msaada wa mwanadamu. Haleluya. Alitaka mwanadamu achukue sura na mfano wake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So ni kutoka mwanzo Mungu anashughulikia dhambi za watu. So mtu akikwambia kwamba makosa umetenda ni mengi, Mungu hawezi kusamehe, mwambie haikuwa hivyo kutoka mwanzo, ama haiko hivyo kutoka mwanzo. Hiyo umefanya makosa yanayofananaje? Yaani ni makosa kupitilizia. Neno moja linapaki kutoka kwa kinywa cha Bwana, I will attend to your sins. Tuko pamoja? Glory to God. Tangu mwanzo Mungu hajawahi kataa mtu kwa sababu ametenda dhambi nyingi. Hatuyo zake zimepita kiwango, sasa namtema, haijawahi tokea mpaka leo. Tuko pamoja? Hii tuelewe vizuri. Hiyo mambo ya kuchanganyikiwa na kusema mtu amekosea sana, sasa hata Mungu amemchoka. Mungu hajawahi mchoka mwanadamu. Mungu alivumilia wana wa Israeli wakiwa Misri miaka hiyo yote. Huo unaitwa uvumilivu wa Mungu. Haleluya. Mungu siku zote anakuwa anaelea juu ya vilindi vya maji, akitaka mwanadamu amkeukie, anakuweko pale akisema na iwe nuru. Haleluya. Mwanadamu amuone yeye, amtazame. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Glory to God. Sasa kuna dhambi ambayo Mungu hawezi kushughulikia. Imekaa sawa hiyo? Imekaa sawa? Wewe kama una ile Mungu huwa anachoka nayo, inua mkono niambie pastor, hii Mungu huwa anachoka nayo. Mungu ninayemhubiri kutoka mwanzo hajawahi mchoka mwanadamu siku hata moja, na hatawahi na hatawahi na hatawahi mara isiyokuwa na mwisho. Hello. Glory to God. Mmenielewa kweli? Mmenielewa? Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Mwanadamu atakuchoka, lakini siye Mungu. Glory to God. Usichukue mawazo na fikra zako wakati umemchoka mtu kwa sababu ya vitendo vyake ukamwekea Mungu. Mungu si wewe. Haleluya. Wewe ni wewe, Mungu anapaki. Mungu toka mwanzo ni Mungu wa huruma. Glory to God. Huruma zake zinaonekania wapi? Ana attend kwa dhambi na makosa ya watu. Glory to God. Haleluya. Ukijihurumia umepata kazi, Mungu akuhurumii kwamba, yaani ukipitia hali ya maisha ngumu ngumu, alafu unafikiria Mungu atakuhurumia kwa hilo. Mungu anamhurumia mwanadamu kwa sababu ya dhambi. Ukishaokoka anataka ujue kweli ili utembee kama mwana wa Mungu. Glory to God.
Ndio sababu usianze kumwona mtu akipitia hali nzito, alafu unaanza kumhurumia sasa, oi, utafanyaje? Sasa umefika mwisho. My friend, mtie moyo, mwambie ili utashinda, ili utaweza. Haleluya, glory to God. Maana akijua tu kweli, Biblia inasema furaha ya Mungu haiji kwetu kwa sababu ya mambo mema. Furaha ya Mungu inakuja kwetu kwa sababu ni asili yetu. Haleluya. Furahini katika kila hali. Glory to God. Furahini katika kila jambo. Furahini siku zote. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Glory to God. Hesabu 14:18. Kitabu cha Hesabu. Numbers. Numbers 14 verse 18.
Numbers chapter 14 verse 18. Anasema
Acha hata mimi nifike pale, mtu wa Mungu. Numbers 14:18. 14:18.
Bwana ni mpole wa hasira,
Bwana ni mpole wa hasira.
mwingi wa rehema.
Biblia inaposema Bwana ni mpole wa hasira, wacha kusema hasira yake inakujanga pole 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 pole. Usianze kufasiri maandiko na akili zako za kibinadamu wewe. Woo! Haleluya! Yana wanadamu tu. Biblia inatuambia leo kwamba Bwana hashiki hasira yake haraka. Anashika pole pole, pole pole, pole pole, inapanda, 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 inafika vilele, anakutema nje. Huyo si Bwana. Elewa maneno ya Biblia. Hebu sikiza nikuambie leo. Maneno ya Biblia siku zote si maneno yako. Haleluya. Haya maneno yani ni mzee kukuliko. Wewe ni wajusi. Hata sio unaweza ingia kwa maneno ya Biblia mara ngapi. Ndio sababu ukimchukua babu yako. Acha nisitumie babu. Watoto wetu ambao tumewazaa wako na mbio mingi sana. Lakini unamwangalia unamuuliza, hii mbio yote utakimbia huku, utakimbia huku, utakimbia huku, mwisho wa siku unafanyaje? Utarudi tu chini, si ndio? Jifunzeni kwa nani? Jifunzeni kwa Sulemani. Haleluya. Alikimbia huku na huku, huku na huku, huku na huku, huku na huku. Mtumishi wa Bwana. Mwisho wa siku akasema, na hesabu kila kitu kuwa tu ni ubatili. Ni nini sijafanya? Na akasema yanayotukia leo si mapya, yalikuwepo. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu wasee leo wakikuona una mbio au wanatuliza boli. Mwisho wa siku wanakuambia tutakuona wapi? Chini. Umekaa umetulia. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Wasichana leo wakiambiwa tulizeni boli, maisha hayana haraka, yatajileta. Mbio, mbio, mbio. Mama anakikapa, mama anajua hii mbio nilijaribu, nikapigwa tu bakora moja na hapa nikakaa chini. Kila nilitokea huko nacho, badala kutembea straight nimeanza kupinda. Kanakaa kitu yani hapa panakaa straight, hapa nakuja hivi, hapa narudi. Wanakuuliza si utembee straight, shida imetokea wapi? Si ukimbie kimbie tena. Wana watu wa Mungu, yaliyonikuta si ya kuelezea. Ndio sababu Biblia ni mzee kutuliko. Maneno haya yaliyoandikwa ni mzee. Utakimbia huku na huku, lakini imekaa tu pale na kungojea. Utapanda juu, inakwambia my friend, enda pole pole. Hatujakimbia huku na huku. Mwisho wa siku tukafanyaje? Tukarudi kwenye Biblia.
Sababu mtu anasema hata maneno ambayo Biblia haisemi. Matawa si mpango wa Mungu. Biblia haijawahi ongelea madawa si mpango wa Mungu. Lakini watu wanaongea. Biblia inakwambia ni sawa. But kama kuna mtu anaitwa Mungu ndio mvumilivu. Utapayuka, utasema, mpaka unasema kunyoa hivi na hivi si mpango wa Mungu, kuchora tattoo si mpango. Ongea yote yaishe. Mwisho wa siku utarudi kwenye laini tu. Biblia inakwambia umerudi, umerejea sasa. Sasa jifunze, anza kuondoa ujinga. Unajua leo ukiitwa mjinga, ni rahisi mtu akasirike. Mtu ana kanisa la watu 100, watu 500, watu 5,000, ukimwambia ndugu, ujinga ndio uko mwingi. Unasemaje? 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 Lakini Biblia inakwambia ndugu, ujinga umeweka juu sana. Tuliza boli. Wacha mbio. Hivyo sio Mungu anavyotaka. Mnajua hata kanisani kuna kitu kinaitwa maongezeko ya kiungu na maongezeko ambayo si ya kiungu. Haleluya. Glory to God. Na ukijua maongezeko si ya kiungu, ni wakati umechasa watu wamefika 500, alafu Biblia imekungojea, umerudi kwenye sauti, umerudi kwenye original. Alafu unaanza kukabiliana na hiyo, inakuchonga, unasikia kuacha huduma, unasikia imekufunja funja, imeshusha kiburi chako. Alafu unaanza kuingisha kwa watu, wanatoka quarter, wanatoka nusu, three quarter, unabaki na quarter. Asema hii ni kali sana hii. Hapo ni shetani analipiga kanisa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Watoto mpo? Maisha hayana mbio, tuliseni boli. Kitambo tulikuwa tunaombana unga. Unga ya kusiaka ya mahindi ya ukali. So mtu alikuwa akija kwako kukopa unga, kuna tumikepe mikepe. So namwambia niwekee kwa ile mkepe kubwa. So akitaka vizuri anafaa kupatie we mwenyewe ujiwekee ndio usindirie. Unaweka kifinyo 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 kifinyo, unachasa mpaka huko juu, unapembeleza, inakuwa umefinya mpaka imefura hivi. Na unapepa unatoka naye huko polepole simwakike. Na mwingine wewe umempea unga kiasi kama hicho, yeye akirudisha anaangusha tu humu ndani, anaangusha humu ndani, imeshacha, amepembeleza hapa juu kidogo, lakini ndani hamna kitu. Hakuendangi hivyo. Haleluya. Haleluya. Maisha siku zote ni stairs. Usiruke stairs ukasema kwamba uko safe. Tuko pamoja? Halo. Kila stairs ina mtihani wake. Kila stairs ina mambo yake. Ukiaruka utarudi hapo hapo nyuma, uanza fresh, uanza kwenye stairs yenye uliruka hiyo nyingine, utarudi ndio ujiandae kuruka stairs next. Hallelujah. So acha mkato. Hello. Wacha nini? Njia ya mkato. Maisha yapangilie vizuri kama unataka kuishi kwa furaha na amani duniani. Hallelujah. Glory to God. Tuko pamoja kanisani? Hello. Oi, tuko kanisani kweli? Na muombe kwa ajili ya mafuriko please, eh? Muombe kwa ajili ya mafuriko inakuja. Tukiomba hayataleta madhara. Tusipoomba italeta madhara. So pray about it. So, tumesoma Hesabu 14:18, eh? Soma tena 18 nasemaje?
Anasema hivi, Bwana ni mpole wa hasira,
Bwana ni mpole wa hasira, ni mwingi wa rehema, ni mwingi,
mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa,
mwenye kusamehe uovu na makosa,
naye hatafanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote.
Haleluya.
Asa mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne.
Sasa sikia. Hiki chenye tumesoma hapa hatujakisoma mahali kwingine.
Tumekisoma
Si kuna mahali tumesoma kitu kama hiki?
Exodus 34 34.
Exodus 34:7. Very good. Sikiza sasa. Huu ni ufumbuzi, huu ni ufumbuzi wa hali ya juu sana ambao Musa alifumbua. Huu ni ufumbuzi wa hali ya juu sana ambao Musa alifumbua. So hii ni kama ile ya Kutoka. It's like a copy paste. Ni kama copy paste. Hiyo yenye nimesoma kwa Hesabu ni sawa na copy paste ya Exodus chapter 34 verse 7. Copy and paste. Neno badilisha ni neno bakat. Neno bakat. Hapa neno bakat liko negative. Neno upon the children ni neno ben. Hebu enda hapo usome neno upon the children. Soma King James.
Yes.
Hii yenye tunasoma Hesabu 14 14 18.
Asema hivi, the Lord is long suffering and of great mercy, forgiving iniquity and transgression, and by no means clearing the guilty, visiting the iniquity of the fathers upon the children. The children.
Upon the children. Ni neno gani kwa Kiebrania? Ben, Ben, B E N, B for boy, E N, Ben. Haliko kuongelea juu ya yani ile neno ben, tunaona inasema upon the children. Akisema upon the children ni kusema juu ya watoto, si ndio? Si ndio? Juu ya watoto. Lakini sasa tukienda kwa neno la asili, neno ben haliko kuongelea juu ya. Hilo neno ben haliko kuongelea nini? Juu ya. Haliko kuongelea juu ya. Upon the children. Neno ben. So usipoangalia neno la asili pale kwa Kiebrania utapaki gizani. Ndio neno ben haliongelei juu ya. Hilo neno kwenye maandiko ya asili hili neno kwenye maandiko ya asili haliongelei juu ya. Sasa swali linabaki, hao walitoa wapi? That is a question. Hilo neno ben haliongelei juu ya. So hao wafasiri walitoa wapi? Walitoa wapi? Hili neno wanaposema upon the children walitoa wapi? Maana upon the children neno ben ambalo haliongelei juu ya. Walitoa wapi? Walitoa wapi? Shida ni kwamba kwenye muktadha huu, kwenye uelewa wao wa wafasiri, waliona Mungu mwenye hasira. Nataka unielewe hivyo. Kwenye muktadha huu, wakati hao wafasiri wanasoma kutokea kwa Kiebrania, waliona Mungu mwenye hasira. Waliona Mungu anayepika watu. Waliona Mungu anayepika watu. Ndio sababu mtu yote leo anaona Mungu mwenye hasira, Mungu anayepika watu, mafundisho yake yana makasoro mingi sana. Na tunaweza tukaliita ni fundisho la uongo. Kwa sababu ukishakosea wasifu wa Mungu, huwezi mhubiri Mungu wa rehema na huruma. Haleluya. Jameni, tuko kanisani. Ukikosea wasifu wa Mungu, ukikosea kujua Mungu ni nani, utamuona siku, utakuwa unamuweka Mungu kwenye sura mbili. Ukitubu mzuri, ukikosea amekasirika na wewe. Na ndio sababu hao waliona Mungu mwenye hasira, Mungu anayepika watu. Walifasiri kwa lens hiyo. Walifasiri kwa engo hiyo. So badala ya kusema Mungu ataattend dhambi za baba na watoto, wanasema nitabadilisha maovu ya baba juu ya watoto. Ikawa imeingia, imeharibu.
Na haya ndio mambo baadhi tunayosema kwamba yakifasiriwa mabaya, ikifasiriwa hivyo inaharibu visasi na visasi. Mafundisho mengi yamesaliwa kutokea pale. Badala ya waseme kwamba Mungu ataattend dhambi za baba na watoto, wanasema nitabadilisha maovu ya baba juu ya watoto. Ni sawa na kuchukua maovu ya mababa unaweka juu ya watoto. Musa ndio mfumbuzi wa kwanza kuongelea Mungu aliyejaa rehema, hashiki hasira, hahesabu maovu. Musa ni mfumbuzi wa kwanza. Narudia, Musa alikuwa mwanadamu kama sisi. Alienda choo, alikula, alicheza na watoto kama kawaida, alifanya shavana, kila kitu Musa alifanya. Alikula kama wewe. Mpaka alipofika mahali Mungu akaanza kumtumia vile anavyokutumia wewe. Lakini leo wengi hawajapata ufumbuzi huu. Na by the way, Mungu ametutengenezea, Musa ametengeneza taraja ya kupitia. Hatuhitaji kustruggle kufasiri maandiko. Njia imeshatengenezwa tayari. Lakini leo bado watu wanashindwa kuelewa hili. Bado wanamhubiri Mungu wa hasira, Mungu muuaji. Wewe unasema Mungu anaua, wewe alikuua mpaka kufikia leo. Unangoja nini? Wewe ulikuwa mzuri kuliko watu waliomo duniani. Unajua, unafikia wanaokufa wewe ni mzuri kuwaliko. Unajua makosa uliyofanya ikilinganishwa na makosa ya watu wengine yako ni zaidi. Mimi nauliza swali, kama mtumishi angekuja kwa wazazi wako, nyumba iliyo na watoto watano, watatu, wawili, wanne ama zaidi, na ulize, nataka unipe mtoto mmoja ambaye atamtumikia Mungu, je, angekuchagua wewe? Ama wewe ni sumbua? Atasema huyu mwekeni kando kabisa, akina Esau. Umeshajiuliza hilo swali? Maana uko nyumbani, umesaliwa na watu uko nyumbani. Kama Mungu angekuja uliza wazazi wako, nipe mtoto mmoja ambaye anaweza nitumikia, angekupeana wewe? Usinijibu, wewe jijibu tu pole pole huku ndani. Sio vile, angalia tu vile ulikuwa msumbufu. Lakini leo kwa sababu Mungu amekuvumilia, umeokolewa, wewe ndio kwanza kusema Mungu ana hasira, Mungu atawaua, Mungu hapendi watu, Mungu sijui nini, Mungu anaua wachawi. My friend, Mungu hapendi uchawi, lakini anapenda wachawi. Tuko pamoja? Wewe tu ndio upendi mchawi. Lakini Mungu anapenda nini? Wachawi. Lakini hapendi nini? Wanachokifanya. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. So Musa ni mfumbuzi wa kwanza kufumbulia na kuona Mungu aliyejaa rehema, Mungu wa rehema, hashiki hasira. Hilo neno ni mwingi mpole wa hasira ni sawa na neno mpole, mpole wa hasira ni sawa na kusema hana hasira au hashiki hasira kabisa. Hashiki hasira kabisa. Yaani Mungu hana kitu inaitwa tukutuku la hasira. Yaani hata kadogo hana, hata kasira kadogo hana. Hata hajawahi fikiria kukasirika. Wengine wanatumia Yesu alipofukuza watu kwenye hekalu ati alikuwa na hasira. Si hasira, ni upendo. Haleluya. Kila Yesu alifanya pale nini? Ni upendo. Kuwatoa kwenye giza walione nini? Nuru. Tuko pamoja? Haleluya. Musa anasema Mungu ni mwingi wa fadhili, mwenye kusamehe. Hizi ndio kweli za Agano la Kale na sio jipya. Mungu asiye na hasira, Mungu mwingi wa fadhili, Mungu wa rehema, aliyejaa neema Ni kweli za Agano la Kale na sio za Agano Jipya. Hizo ni kweli za Agano la Kale. Wakati mwingine wengi wanafikiria Mungu aliokoka msalabani. Eti Yesu alipokufa Mungu alitubu. Kwamba kwenye Agano la Kale alikuwa na hasira, lakini alipofika msalabani akatubu, akabadilika, akawa sasa hasira ameweka kando. Ni mafundisho inahubiriwa leo. I'm telling you dada, inahubiriwa kwamba Mungu alitubu msalabani. Agano la Kale aliua watu na karika, alifungua mdomo, ardhi ikameza watu. Mungu alifanya, yani ni muuaji. Lakini alipofika msalabani, kwa sababu saa hilo namwambia, kama unaniambia Mungu aliua na nini huku, na kwa nini Agano Jipya hatuoni Mungu akiua? Anasema hapa alibadilika. Na haya maandiko yanatuambia Mungu habadiliki, si kigeugeu, si kifuli cha kugeuka. Ehe.
Huwa anafundisha kwamba kuna wakati miungu inakasirika, wakati miungu huwa inakasirika.
Kuna?
So wakati miungu huwa inakasirika, huwa inatulizwa na dhabihu. So Mungu, hasira ya Mungu haingeweza kutulizwa na dhabihu na damu ya mafahali, ng'ombe na nini. So ni dhabihu ya Kristo peke yake ndio ilikuwa na uwezo wa kutuliza hasira ya Mungu.
Hasira ya Mungu. Ni mafundisho haya.
So wakati Kristo alikuja akakufa na siku ya tatu akafufuka, so akawa dhabihu ambayo ilimpendeza Mungu, so akatuliza hasira ya Mungu. So anasema leo Mungu akiangalia dhabihu ya Kristo hawezi akashika hasira tena, tofauti na huko nyuma wakati
Ati. Umeelewa vile imeletwa sasa vizuri?
dhabihu ya Kristo ilikuwa.
Haya ni mafundisho kabisa watu wanafundishwa leo. Usipomwona Mungu kutoka mwanzo, ukamwona baada wakati Yesu yupo, shida. Wanaona Mungu wa Agano la Kale ni tofauti na wa Agano Jipya. Eti Yesu ni tofauti na Mungu wa Agano la Kale. My friend, sio hivyo. Jaribio lolote la kumtenganisha Yesu na Mungu wa Agano la Kale unataka kutuingiza kwenye makosa. Jaribio lolote ambalo linataka kumtenganisha Yesu na Mungu wa Agano la Kale ni jaribio la kutaka kutuingisha kwenye makosa. Unahitaji kumwona Mungu asiyebadilika toka Musa na manabii na Zaburi mpaka Ufunuo wa Yohana. Unahitaji kumwona Mungu asiyebadilika toka Musa, manabii, Zaburi mpaka Ufunuo wa Yohana. Neema ya Mungu inaonekana kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Nina somo moja linazungumzia neema ya Mungu kutoka mwanzo mpaka Malaki. Nikipekua pekua kwa vitabu zangu za notes ndio nilikutana na hilo fundisho, niliandika na nikalisahau. Niko na part 1, part 2. Nikasema hili fundisho ni vizuri, nitafundisha siku moja. Neema ya Mungu kutoka mwanzo mpaka Malaki. Ndio muone, kwa maana wengi wanasema neema imekuja na Yesu. Neema na kweli sikuja na Yesu, si ndio? Lakini Torati na Musa.
Torati ilikuja kwa mkono wa Musa.
Wanasema hivyo. Mitume hawangekuwa na haki ya kuhubiri neema kama Mungu, yani hawangekuwa na haki ya kuhubiri neema kama Mungu hajawahi itwa Mungu mwenye neema Agano la Kale. Mitume kwenye nyaraka hawangekuwa na haki ya kuhubiri Mungu mwenye neema. Mitume hawangekuwa na haki ya kuhubiri neema au Mungu mwenye neema kama Mungu hajawahi itwa Mungu mwenye neema Agano la Kale. Maana maandiko yao yanaonekana, maandiko yao yangeonekana kwamba yanapingana na maandiko ya Musa na manabii. So nyaraka zikiongelea neema ya Mungu, manake wanasoma na kujifunza kutoka Musa na manabii na Zaburi. Lakini wangepinga hilo, basi wangekuwa wamepingana. Wangekuwa wamepingana na ufunuo wa Mungu.
Kutokana na maandiko matakatifu. Nyaraka sio, hebu sikia hii. Nyaraka sio mamlaka ya neno la Mungu, bali ni Mwanzo mpaka Malaki. Nyaraka sio mamlaka ya neno la Mungu, bali ni Mwanzo mpaka Malaki. Namaanisha Mwanzo mpaka Malaki ndio mamlaka ya neno la Mungu. Yesu anaposema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Nyaraka, azungumzii nyaraka, ni kutoka wapi? Mwanzo mpaka Malaki. Mamlaka ya neno la Mungu ni kutoka Mwanzo mpaka Malaki, sio nyaraka. Sikia sasa. Nyaraka zinapata uhalali wa kuwa neno la Mungu kwa sababu zinafundishwa sawasawa na Mwanzo mpaka Malaki. Nyaraka zinapata uhalali. Nyaraka zinapata uhalali wa kuwa neno la Mungu. Nyaraka zinapata uhalali wa kuitwa nyaraka zinapata uhalali wa kuwa neno la Mungu kwa sababu zinafundishwa kutokea Mwanzo mpaka Malaki. Yaani Mwanzo mpaka Malaki ndio zimesaa nyaraka. So nyaraka zinaitwa neno la Mungu kwa sababu zimetokea ama zimesaliwa kutokea kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Haleluya.
Hallelujah.
So kama zinakinzana, nyaraka itakuwa si neno la Mungu tena. Tuko pamoja?
Amen.
Lakini nyaraka zinakuwa neno la Mungu kwa sababu zinakubaliana na Mwanzo mpaka Malaki. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukiona toka Mathayo mpaka Ufunuo, Mungu anaongelewa mwenye neema, jua ni mafundisho toka Mwanzo mpaka Malaki. Ukiona Mathayo ama ukiona kutoka kwa Mathayo mpaka Ufunuo, Mungu anaongelewa mwenye neema, jua ni mafundisho toka Mwanzo mpaka Malaki. Ukisoma Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana, Revelation, na ukaona Mungu anaongelewa kama Mungu mwenye neema ama Mungu wa neema, jua ni mafundisho kutoka Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki yanatakana mtu aweke umakini. Mafundisho ya Mwanzo mpaka Malaki inatakana mtu aweke umakini mkubwa. Natakana mtu aweke umakini. Mtu aweke umakini katika hiyo taarifa. Tunamaliza. Mafundisho kutoka Mwanzo mpaka Malaki inatakana mtu aweke umakini. Inaitwa anakinosko. Anakinosko. Mtu anafaa.